Jamaa hii Kenya anaweza rap kuliko Katapila, lakini mchezo ndio mingi.
Damn.
Katapila, you are lazy.
Ukimwambia the same thing.
Katapila, ukiona interview, you are lazy, una waste potential na umenikasirisha by the nipigie simu. Wewe uko na talent. Kama kuna jamaa nakuwa nimeaminia as far as skills go, ni Katapila, lakini laziness. Very lazy, bro. A very lazy guy with all those skills, yeah.
Damn, hey.
Hii amewapatia ruhusa.
Hey, emphasis.
Hii kateni hapa, kateni.
No, it's true though. Hata si the first time anasema.
Yeah.
Because hata si kulikuwa na there's the competition you did with 1 mil, yeah.
Bro, Katapila won 1 million, bob.
Si ordinary ama ni ordinary, sio?
We gave that kid 1 million. Ordinary, 1 million. Mimi sikuwahi guza 1 million mpaka nikuwe karibu miaka 30, buda. Jamaa alipata 1 million kama Acha kwanza hata nitoe hii.
Masauti.
Masauti.
Damn.
Acha ujinga. Unafanya nini hiyo talent yote umenini? Bro, jamaa ndio ukaangalia ana release, how often does he release?
Like, there's a new track in it.
Na hebu angalia kama ana push.
Was it Tina or something?
How many times do they post it on Instagram? Umeona tangu nitoe Kalikatele, bro, go and count the number of posts I put up every day.
Daily. Daily. Daily, bro. Even stories.
Bro, every day, every time. Wasanii, once umeget hype nini, unafikiria kuna hiyo stage fulani where you don't need marketing because the ground iko
Au unafeel itajisukuma ya?
Does the work for
conducive
Iko na wewe.
you.
enough to allow hiyo kitu unaona ina penetrate.
Mm.
Watu, kuna wasanii bado wako kwa hiyo nini. Wakadinali right now they don't need marketing, but then after some time of course marketing has to be. Hata Drake saizi anafanya marketing. Unajua marketing lazima ifanyike.
Hata Beyonce, hata Burna Boy.
Beyond everybody, because
Wote wana market.
Everyone.
ukisha nini fulani sasa itabidi now you have to use money for the song to blow up.
True.
Like money has to be spent.
Yeah.
You have to post about it every time.
True.
Masauti, they are going to release a song today. Put one post up on Instagram. Wame dance dance wakitingisha tingisha hizo vichwa zao hivi. Alafu where they don't post about it again.
It's done.
It's like, nigga, who the hell do you think is going to watch this? If you're not pushing your music, you have to put money and promote your music and put Instagram posts every time.
Yeah. True.
What's up, my good people? Of course, welcome to our YouTube channel once again. And today we're going to be talking about talent that are lazy. These are people that have talent but are lazy. So make sure you check it out. Make sure you like, make sure you comment, and make sure you subscribe. Ladies and gentlemen, number one is Octopizzo, all the way from number 9. Ladies and gentlemen, this guy, we all know that he has been talented and he is a legend. He has been giving us hit after hit, hit after hit, but unfortunately this guy is very poor while it comes in promoting his own music in other platform like TikTok, Instagram. Actually, on his own Instagram, he always posts his pictures, but not his music. And of course, also is very lazy in creating music every time, because if you go to his YouTube channel with more than 280 subscribers, you will see that the last time that he removed the music was like 7 months ago. So this is the first artist. Tell us what you think about Octopizzo. Is he lazy or not? Tell us what you think on the comment section. Yes, this is Octopizzo. He is.
Nikiangusha lazima kanuke, lazima watu waongee. Na hizi mamilioni tunataka kuzipiga, hata next drop itapiga hata 2 million in 24 hours. Watu wanaona tunanunua, si aende soko. Inamaanisha najua mali mimi nazinunua, si aende anunue pia yeye tuone. Si kila mtu ako do. Hiyo ni 1 2. Niki address hiyo issue sasa on a serious note. Hiyo ni on a funny note. On a serious note, Burna Boy hadi leo bado ana do ads. Akitoa ngoma unaona kwa ads, ukienda kuwatch YouTube ads unaona sasa hivi unaona Coke Studio wana do ads. Bro, marketing is the key of everything. Nobody gives a fuck. Instagram wana advertise leo, Safaricom wana advertise, Tusker wana advertise. Tusker ilianza before uzaliwe. Mbona unadhani wana advertise? Juu kuna msee mwingine alizaliwa 10 years ago ajui Tusker. Kuna wasee wengine jana ndo wameingia Nairobi hawajaisikia Octo. So when you pay for YouTube ads, ni cause hiyo do itarudi. Hiyo ni investment, umeinvest kwa biz yako.
It's all a dream, but I get no sleep in the goddamn streets.
So.
Another person, ladies and gentlemen, is Katapila, an artist with buzz, an artist with the lyrics. And this has been proven by, he has appeared in so many, many songs with so many, many celebrity. Like here,
If you ask me, in my opinion, as far as rapping goes, sidhani ka kuna jamaa hii Kenya anaweza rap kuliko Katapila.
Damn.
Lakini mchezo ndio mingi. Katapila, you are lazy.
Ukimwambia the same thing.
Katapila, ukiona interview, you are lazy, una.
Jiko kondokondoko, how we moving, mwenda pole hajikwai, you know how we do.
Yeah, bado tunawapa pressure, pressure na sukari zote zinapanda juu. Yeah, hey yo, I'm so rogue like a boot drogo. Dope lines kana push kogo. Hizi ndo wanasumbua kwa soko, man, I'm all up in your faces.
Kele kwa DJ's logo.
Niggas wanna test me, Missy Jolly mock me. You can put me in a box, you can lock me. When I pull up with the light, niggas smoking my wrongs like a verse,
Got everybody talking.
Hey yo, life nigga mbone za dedi niko studio slali, yo,
Jaku roll dice, 2 for fortnight. Siwera ukiniona online,
yo, family first, everything is alright. This my legendary face, you can see it in my repertoire. Niangushe album mbili Grown man shit, Amateur, I'm a amateur, I'm a amateur.
alafu niende twa. Twende.
Ladies and gentlemen, another artist is Masauti. Beside being a celebrity with so many hit songs, doing song with a great artist even from Tanzania, this is Lava Lava, even Jay Melody, and appearing to be a hit a song. But this guy doesn't post his song whether in TikTok or even on Instagram. And even if he posts, it's only once or twice. He doesn't promote his songs so much. Though so you're also having Masauti, and despite this guy has a great voice and also is lyrical. He is good in writing songs. When you go to his YouTube channel, he has not been posting music for very, very long.
Na si complain lichokikosa mwakani nitacompensate. Si ati eti it's never too late. Hata kichelewa naijalia jalali, yeah, achelewi. Hata kwenye visa napita kwa uwezo wa sagodi nipate. Si ati eti it's never too late. Hata kichelewa naijalia jalali, yeah, achelewi. Hata kwenye visa napita kwa uwezo wa sagodi nipate kanyumba na ndinga benki jaze minoti Sikinatina Amina mwakani warigireti wakiniona wapige saluti. Hata kwenye visa napita kwa uwezo wa sagodi nipate kanyumba.
But not least is Benno Malines. Beside winning so many awards, he has not been removing content. Check out this.
Unjui ni uswali Kalo. Acha hizo kwani ulindalidio na ngozi. Ah, Kalo acha hizo. Ulimwambia sauti na pila ni unique yo voice aki Kalo. Ah, Kalo nilimwambia uka. Mbe nambasi. Mwenye alikuwa pale nizo manzi nilichange sahi niko nganga linjea. Sahi naweza kuweza siwezi kupela. And without bother ndu nilikuwa ndi nauliza kaa tunaweza lundiana tuendele, tulikuwa tumepikisana wea. Atuli mupano. Kalo swali 14 years we wezi ukapumilia mtu 14 years we Kalo. Na sasa kwa Biblia kuna mtu alipinga kazi 14 years Kalo, na mimi kuniwait tu. Ah, Kalo wezi mbasi nirudishia vitu zangu. Vitu belongings za hizo vitu zingine na za bills zinaweza kuwa napeleka wea. Si ukisave number mbasi nionange state up ile unaendelea mbasi. Ah, si ukae. Ni mapenzi za watu those. And si must. Ka injepa inanimanda inimande. But Kalo akini kona ka tuleza alikiwala. Mande munda iwadi. Swali.
Winner tonight is Bena Wamaline.
Guys. London ni safi, chapua ni sabisa.
So I want to take this opportunity.
No. The crowd has
Brother!
Umechange why?
Mnalipizwa eh? Mnalipizwa reality why? Ah, guys. So I want to take this opportunity to thank God, my amazing team pale hivyo, my fans, my family, and all of you for making it happen. Ukipata chance ya kutesa, tesa man.
Tessa. Benna, before you leave, I want to put you on the spot. How long have you been creating content? When did you start?
Mi nimekuwa nikicreate tangu nikiwa mtu hii, nilikuwa na entertain family yetu kwa family gathering, nikiwa chuo kukiwa na prize giving, nilikuwa hapo hivyo, na sasa pale TikTok tuko hapo hivyo man.
Give it up for Benna on my line. Woo-hoo.
Hey. Okay.
Anyways, before tuondoke, una kipi cha kuzungumza? Kwa sababu tokea story yako na Tina iweze kutrend hujazungumza chochote, umekaa kimya. Chenye kitu ambacho ulifanya wewe ni kutoa ngoma. Yeye akaomba msamaha kwa sababu kiukweli Brayo alikupiga tukio bana. From Wali to Brayo hujazungumza chochote, unamwambia kitu gani? Alishaomba msamaha mpaka analia.
Huo msamaha aendelee nao, na yule mtu ambaye amefeel ilikuwa iko sawa naye hiyo time. Basi yani yule story yake hata sitaki kuongelea zaidi ya, yani yule tushamaliza story yake, hakuna tena story ya Tina sasa hivi.
Ushaachana kabisa na yeye.
Yani story yake imeisha hapa kwangu, yani you kaput.
Lakini wewe ulichukua tu mpaka ukatengeneza wimbo, kumaanisha kwamba ni kitu ambacho ulikifili sana.
Yani ile siku nilirelease ile ngoma ndo story yake nikaimalizia hapo. Yani ile ngoma ni kwamba ile haya jamaa ndo kimali nimejieleza kupitia hii ngoma, ndo hii hapa nishajieleza.
Uzungumze uchungu uishe.
Ndo huu hapa na nishamalizana na huyu mtu ni basi. So Tina mambo yake hata sasa sitaka kuyajibu tena zaidi ya.
Kwa hiyo sasa hivi una mpenzi mpya ama ndo vipi?
Yani ujue saizi niko kwenye harakati na kutafutia chombo cha ukweli.
Kwa hiyo Tina hakuwa chombo cha kweli yule.
Toto tu lakini
Mtoto alikuwa mtoto.
unajua sometimes waweza kuwa kuna vigezo za kama mwanamume waweza viona kupitia msichana. Lakini labda mimi niliona vibaya.
Uliona vibaya, ulikuwa tipsy.
Na mniga sio mbaya siku moja kukosea. Mniga nimekosea nikaona vibaya. Lakini kumbe nimejitumbukiza sehemu mbovu. Na nimejua uzuri pia mniga nimejua mapema. Ule fame ilikuwa hatujakuwa naye muda mrefu. Muda mfupi sana, lakini pia mambo yake yakajisundua kwa muda mfupi. So at least nikajua. So saizi niko kwenye harakati ya kutafuta mtu ambaye namuelewa, alafu mkali, alafu yani fuli tu yani.
Umeisha mwezi sasa hivi bado hujapata mtu. Ina maana kwamba huo unakaa sana ukitafuta mtu ambaye unamtaka.
Huwezi jua kapteni. Wewe acha nije nikutambulishie kwenye mtandao.
Lakini sio mambo yako kupost post wapenzi, kwa sababu hata watu wengi wako wanajua kwamba ulikuwa na Tina pale. So this time around unakuja kumpost.
Sasa saizi nitampost saizi. Soon.
Ndio sasa Brayo amwangukie.
Brayo
Brayo mtafute tena. Kuna deki.
Huyo Brayo hata siombe nipatane naye.
Utafanyaje Brayo?
Hata siwezi kusema kwa mic hapa, sija akaenda akaniandikia
Sawa bana, before tuondoke, neno la mwisho kwa Tina unamwambiaje sasa hivi anakusikiliza?
Aendelee na mapenzi yake na Brayo, hiyo ndo naweza mwambia.
Hiyo tosha hiyo.
Basi. Na mwambie asinipigie masimu. Asipige simu, mwambie asinipigie simu.